Yo, kama kawa kama dawa, mtazamaji wa Timamu TV, hii ni exclusive interview. Niko na washikaji wawili wanaitwa Mabantu.
Bani Music.
Hey. Ay. Kwanza ilo shape uko nyuma. Hey. Anasema kuna boy kama mimi namkuna.
Kitu gani kimekushawishi mpaka ukaingia kwenye game ya muziki?
Unajua brother, mi si mziki hatujaanza leo wala jana, si mziki tumeanza toka tupo wadogo. So hivi ni vipaji tu Mwenyezi Mungu ambavyo alitujalia ndani yetu, kwa tukajikuta tu automatically tunaingia kwenye music bro.
Hivi ni vipaji kama alivyosema mwanao. Nataka kufahamu. Tukiangalia huko nyuma kulikuwa na wasanii wakubwa ambao wanafanya poa kinoma noma. Msanii gani ambao ukasema mimi siku moja nataka kuwa kama huyu?
Kiukweli wasanii wengi sana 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 wameniinspire, lakini mara nyingi sana nilikuwa nawish kwa kama Aslay, kwa sababu ni mtu ambaye nimeishi naye muda mrefu. Nilikuwa naona vitu anavyopitia, mambo yanamtokea, nilikuwa natamani sana mimi siku nije kuwa kama yeye.
Mmeachia ngoma karibia 3 au 4 sasa hivi ziko mtaani. Mapokezi yakoje kimtaa mtaa?
Kwa sasa hivi rasmi tumeachia nyimbo mbili tu ambazo ni Sundi na Bodaboda. Unajua nakwambia muziki tumeanza muda. Kwa nyimbo ambazo tulikuwa tunacheza zamani kwa ile tunajua ile yani ile jaribu, ila ile rasmi kuanzia Sundi na Bodaboda.
Tunajaribu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi mazuri brother. Wewe mwenyewe unaona brother, mimi nafikiri hata bila kufanya vizuri nisingekuwepo eneo hili hapa. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa alichotupatia.
Hebu mwambie Sundi ni nini?
Sundi ni jina la mtu, lakini kama ukisikiza nyimbo yetu ya Sundi ni tumemfafanua sasa Sundi mwenyewe, kwa sababu ni Sundi mwenyewe yupo. Kwa hiyo tumeongelea vitu vyake ambavyo anavifanya. Sundi ni mwanamke fulani ambaye mwenye heshima, anamtii mume wake, anazingatia vipengele vyote yani. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye yuko perfect yani bro.
Kama ulivyofahamu mtazamaji, Sanuka kutoka kwa Mabantu. Sundi ni binti ambaye mwenye kila aina ya sifa ya kuitwa mwanamke. Mzee, turudi kwa upande wako. Mziki umekuwa mkubwa sasa hivi, game imezidi kuwa pana. Kwa nini kila msanii akitaka kuangalia tundu la kuingilia kwenye mziki anatokea kwenye mapenzi? Hakuna engo nyingine?
Mapenzi ni kitu kikubwa sana duniani. Ushasoma bro. Ndio vingine vinakuwepo ila mapenzi. Bro, tulipokuwa hapa hapa hujui haya ni mapenzi. Ila yanaongeleka ni mapenzi ya aina gani. So mapenzi ni kitu ambacho kimeteka dunia. Ili uwateke watu lazima wakupende. Ni mapenzi hayo bro. Ushasoma? Mpaka tunakuwa pamoja haya ni mapenzi. So mapenzi brother yameteka dunia. Mpaka hao wanafanya hivyo bro, wanahitaji watu wawapende. Tunataka tunaimba mradi tujenge upendo kwa watu na sio chuki. So ndio maana watu wengi sana wanakuja kwa mapenzi. Hata mtu akija kwenye idea nyingine lazima atagusa kwenye mapenzi. Naweza kumzuia mwanangu Mario alikuja na nyimbo inaitwa Daku Gumu. Ila Daku Gumu ndani kazungumzia kitu gani? So mapenzi bro, mapenzi yameteka dunia bro.
Sundi ni ngoma yenu ya kwanza ambayo naamini mtu sasa tumeshuti kile kideo chenye HD nini kinaenda sasa kwenye mamidia. Hebu niambie, ugumu gani mlikutana nao wakati mnashuti video nzima?
Location zilizopangiwa zishutiwe haikushutiwa hivyo. Sundi tumefanyia ndani kwa director wetu LUCASWAHIL, ila video haikupangiwa ishutiwe pale kwa ajili ya changamoto za hapa na pale ambazo siwezi kuzisema. Sundi ni video ambayo ilikuwa ina mapungufu mengi sana.
Yeah.
Yaani mengi sana ambayo mimi binafsi sikuyapenda. Na nililia sana siku ya video kwa sababu ni kitu ambacho nilitamani sana Sundi, yani Sundi ilikuwa ina, yani kuna vitu vingi sana nyinyi hamwezi kuona, ila Sundi ina mapungufu mengi sana. Yaani mengi sana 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 ambayo mimi hata mimi siku ya video yani nilifanya nijisikie vibaya. Ushasoma Sundi, nilikuta Sundi na shoot saa 9 za usiku. Akati Sundi ibidi tushoot toka saa 2.
Poleni sana.
Sundi na shoot video ya Sundi sijanyoa hata nywele kwa sababu kila kitu nasimamia mwenyewe mimi na mwanangu. Kwa hiyo kutafuta mademu, sijui masuala haya, kila kitu nasimamia. Kwa hiyo Sundi ni video ambayo ilikuwa na changamoto nyingi sana ambazo siwezi nikaziweka zote hadharani, ila ilikuwa na changamoto kuliko hata bodaboda.
Kumekuwa na story wa Tanzania au nasema wasanii yani. Inapofika swala la bwana mimi ndo underground nataka kuingia kwenye game. Unapokuwa unatafuta wale ma video queen wanakuwaga miayusho sana. Ili kwa upande wenu mniambie mlipambana nalo vipi wazee?
Kiukweli tulipambana nalo sana kwa sababu kila mwanamke ambaye ni kwanza cha kwanza atakwambia nataka hela, mavazi. Na kiukweli kwa sababu si kila kitu kwa tunajisimamia wenyewe. Kila kitu kwa tunajisimamia wenyewe. Nakumbuka katika upande wa video wanawake tu kwa sisi tumeenda location sisi kama sisi. Mwanamke kaja kumuita director ambaye kaenda kuamshwa kwao. Lakini wale ambao tulikuwa tumewani sisi kiukweli walikuwa wametukatalia. Kaenda kuamshwa kwao. Muona mtu katoka saa 8 sijui za usiku haja kushoot video.
Sasa wale sana nataka kufahamu kwa wale ambao walikataa. Mabantu amekwenda mzee, ngoma imekwenda. Hebu niambie mzee, call zikoje? Mapokezi yao yakoje sasa hivi? Wanawazungumziaje Mabantu?
Hapo wanacheki wanasifia kazi, lakini sasa unajua huwezi kumchukia mtu. Huwezi kumchukia mtu kwa sababu sisi tushapitia katika nini hizo. Kwa hatuwezi kumchukia mtu. Tunaishi nao fresh, maisha yanaendelea.
Bwana, kwa hiki ambacho umekisikia mtazamaji, unatakiwa tujifunze kwamba usimdharau mtu. Inawezekana ana moja kesho akaifikia mbili. Kama unapata fursa, changia tu kwa mchango wako kadri unavyoweza, kwa sababu kama una support hivi. Kabla tumalizane mzee, tuingie kwenye bodaboda. Embu fanya kama unawaimbia kidogo watazamaji.
Alina ex wangu alikuwa gigimani na alinipa papa, baby nipe zigi zigi yani, maana vyote nilishapata hizo asilini acha boy mina shikomi bae, nipe mate azarani washangae hivi nyuma umebeba nini hizo chuchu konza ndo miba nini ha mini wako wa faida.
Bwana, noma sana, noma sana.
I love